Info Channel. Subscribe now.
Nasema ni kwamba jamani, mimi nahitaji Ally Kamwe, namtaka Ally Kamwe aje kufanya kazi kwangu. Namhitaji Ally Kamwe. Ally Kamwe nilikuwa namkubali sana akiwa kule kwa wafuga vyura kule Yanga. Sasa Ally Kamwe namtaka aje kwangu kwa Mr. Manguruwe awe msemaji wangu. Mimi nimekuwa nikisema vibaya mtandaoni kwamba mimi msema ovyo. Sasa Ally Kamwe nampa ajira. Ally Kamwe nampa ajira. Ally Kamwe mimi Mr. Manguruwe nampa ajira Ally Kamwe, nampa ajira Ally Kamwe, nampa nyumba nzuri pale Dodoma Nzuguni. Ally Kamwe aje kumsemea Mr. Manguruwe, Mr. Manguruwe PLC Dodoma. Ally Kamwe nampatia gari aina ya V8 Lexus ambayo gari ni ya mwaka 2022. Ally Kamwe nitampatia kama hajaoa nitamsaidia kumlipia mahari. Ally Kamwe nitamlipa mshahara mnono kuliko ambaye alikuwa analipwa kule kwa wafuga vyura. Ally Kamwe njoo ufanye kazi pale Dodoma kwa Mr. Manguruwe baba. Ally Kamwe njoo ufanye kazi. Mimi ndio Mr. Manguruwe, niko very serious. Nataka nimwajiri Ally Kamwe. Kale kijana kanajua sana kuzungumza, na ndio maana kalikuwa kananikera sana. Nilikuwa nakachukia kuliko watu wote ambao dunia nzima. Nilikuwa nakachukia sana Ally Kamwe na kalikuwa kananikera sana, especially nikiona Ally Kamwe anazungumzia vizuri timu ya wafuga vyura, nilikuwa nachukia sana. Kuanzia leo Ally Kamwe ukiwa tayari muda wote, na mtu yote ambaye ana namba ya Ally Kamwe nitahitaji hiyo namba, na Ally Kamwe mimi nakupa namba yangu, unipigie muda wote ukitaka kufanya kazi kwangu kama msemaji wa Mr. Manguruwe. Namba yangu ni 0763755755. Njoo Ally Kamwe, nataka kuanzia leo nipumzie kuzungumza. Naona sauti yangu inakwama kila leo, kila leo sauti yangu inakwama. Nataka Ally Kamwe uje unisaidie kuzungumza, nitakupa kila unachokitaka Ally Kamwe. Karibu baba, welcome Ally Kamwe.
Kwangu kwa habari ya ufugaji wa nguruwe. Sasa mpaka mimi kukubali kuitwa Mr. Manguruwe ni baada ya kuwa nina nguruwe wengi sana na wafugaji wote wa nguruwe Tanzania nzima nimeweza kuwafunika. Yaani wafugaji wa nguruwe Tanzania nzima nimewafunika kiasi kwamba wameonekana kama vile hawapo. Hata hivyo hakuna mtu hata mmoja, hakuna kiumbe yeyote ambaye ananizidi kwa ufugaji wa nguruwe. Lakini pia kwa Afrika Mashariki mimi ndio mfugaji wa nguruwe ambaye nimesoma kuliko wote. Lakini mimi ndio pekee ambaye Jumamosi ya wiki hii naenda kutunukiwa cheti kimoja ambacho ni kikubwa sana, mtaenda ukisikia pale Arusha kutoka kwenye vyuo vikubwa kutoka pale Uingereza. Sasa issue ya huyu bwana Ally Kamwe, mimi nimeona nimpatie ajira na niko very committed, na mimi kwenye nikiwa natoa swala la ajira, habari za ajira, nakuwa very serious. Nilitangaza mara kwanza ajira kwa akina mama ambao walituhumiwa kwamba ni wanauza miili yao hapa Dar es Salaam katika eneo la Ubungo. Wala kina mama bahati mbaya hakuja hata mmoja kuchukua ajira pale Dodoma, ajira ya ufugaji wa nguruwe. Wengi wakatoa maoni yao mbalimbali, lakini mimi nilifikiria huenda hawakuja kwa sababu waliahidiwa kwamba watapata mabilioni ya fedha kutoka kwa yule ambaye alikuwa amewakamata. Lakini bado nasisitiza kwamba mimi Mr. Manguruwe naendelea kutoa ajira mbalimbali. Sasa hivi ajira hii ya usemaji nimeona nimpatie Ally Kamwe kama atahitaji, na nampatia barua ya wazi kwa sababu Ally Kamwe nadhani alikotoka huko kuna kitu alikuwa anakipata, manake inawezekana yuko vizuri mfukoni. Lakini bado mimi nasema kwamba Ally Kamwe anahitaji anisaidie kuzungumza, yani aweze kuwa kwenye idara ya mawasiliano ya kampuni ya Mr. Manguruwe Public Limited Company au awe msemaji wangu kwa ujumla. Hata hivyo nimeonekana mimi miongoni mwa wasema ovyo katika Tanzania kwamba ni tajiri sana, mfugaji mkubwa sana wa nguruwe, lakini sijajipanga kwenye kuzungumuza. Ndio maana nataka ni mwajiri Ally Kamwe akihitaji, akikubali ni mwajiri Ally Kamwe aje kwangu afanye kazi ya uzungumzaji. Mimi nitampatia gari aina ya V8 Lexus, lakini pia vile vile nitampatia nyumba nzuri pale Dodoma, eneo linaitwa Nzuguni. Lakini pia kama haitoshi nitampatia mshahara takriban mara tatu ya mshahara ambao alikuwa anaupata pale Yanga. Na niko very serious na siwezi nikatania kwenye swala la ajira. Ally Kamwe akiwa tayari muda wote wa kuja kuwa msemaji wangu wa Mr. Manguruwe pale Dodoma, mimi nitampatia facilities zote. Mimi ndo mfuga nguruwe pekee ambaye niko na gimbal. Mimi ndo mfuga nguruwe pekee ambaye niko na drone camera. Mimi ndo mfuga nguruwe pekee ambaye nina kamera ya Mark D 5. Lakini mimi ndo mfuga nguruwe pekee ambaye nina banda ambalo limejaa takriban heka 50. Yaani banda moja la nguruwe linatosha kwenye eneo la heka 50. Kwa hiyo Ally Kamwe, uje ufanye kazi kwangu kwa Mr. Manguruwe Dodoma, ambapo utanisaidia sana kwenye kuzungumuza. Ally Kamwe akija kuzungumuza kwa niaba yangu, mimi Mr. Manguruwe sitazungumuza tena mpaka siku ile nafukiwa kaburini, au mpaka siku ile Ally Kamwe labda anafukiwa kaburini au anavunja mkataba na Mr. Manguruwe. Sasa kitu ambacho mimi nasema ni kwamba yani ni tajiri ambaye sijui kuongea au sijui kujieleza. Nikaona kuna kale kabwana nilikuwa nakachukia sana kanaitwa ka Ally Kamwe. Ka Ally Kamwe nimeona jana kameacha kazi. Kalikuwa kamepewa kazi pale kwa wenzetu wa Fuga Vyura. Kalikuwa kanajitahidi sana. Hata hivyo Ally Kamwe alikuwa ananikera sana akiwa kule kwa Fuga Vyura kwa sababu ya ujuzi wake wa kuongea vizuri, lakini pia alikuwa anatetea wafuga vyura hata wakiwa wamefanya vibaya, yeye anawatetea tu, na pia alikuwa na mauzi sana. Kuna siku mimi nimelia sana. Ujue mimi wake zangu wote watatu ambao wananyashi wote ni wanashabikia timu ya wafuga vyura, lakini mke wangu mmoja ambaye hana nyashi.